Namshukuru Mungu. Hapo kuna Bongo Headlines ndio eh? Kuna Choice na Matole kama kawaida. Muda mrefu jamani, mpo? Tulipiga break ili mambo mengine yapite na sasa ni muda wa kuendelea na yale majukumu yetu. Alafu Matole yawe na heshima. Yaani ile siku ya uchaguzi Matole ananiambia vipi leo siwezi kupata interview. Kweli? Yaani tunazungumzia nini yani kwenye hiyo siku? Kwa hiyo namshukuru Mungu tumerejea kwenye majukumu yetu na Mungu ni mwema na alhamdulillah, kila kitu kipo vile ambavyo tulikuwa tunataraji. Let's go.
Tushukuru kwa sote na tuelekee sasa kuzungumzia michezo. Just in case kama tunavyotambua vilabu vyetu vinne vinashiriki michuano ya kimataifa. Kwa namna ambavyo unavitazama kwa jicho lako la kimichezo zaidi, unaviona wapi kwenye mwelekeo huu ukizitazama mechi zao zilizopita?
Tuna CAF Confederation Cup kwa ushiriki wa timu zetu mbili, Singida Black Stars na Azam Football Club. Hapo kuna timu washindi wanne wa ligi yetu Tanzania bara, lakini kuna washindi watatu Tanzania bara, Azam na Singida. Alafu tuna CAF Champions League. CAF Champions League tuna Simba na Yanga. Ukiangalia numbers, Simba ana ushiriki mzuri zaidi kwenye hii michuano ya kimataifa na namba hazidanganyi. Kwenye kombe la shirikisho tukiweka tu miaka 8 iliyopita, tusiende mbali sana, tutajichosha. Yaani 2017 mpaka leo Simba amekaa kwenye kombe la shirikisho mara mbili. Ana robo fainali na ana fainali ya kombe la shirikisho ambayo ni 24-25 Zanzibar, si ndio eh? Alafu ana CAF Champions League robo fainali 4, si ndio? Ile aliyotolewaga na Yudi Songo ile akateremka, si ndio eh? Akaja huku shirikisho, si ndio? Kwa hiyo tuna hizo namba, kama nitakosea, lakini na uhakika ana robo fainali 5 kwa ujumla wake, klabu bingwa na shirikisho, lakini ana fainali moja. Kwa hiyo inaingia hapo, inaweza kawa ya 6 robo fainali au ya 5. Ila Yanga katika miaka ya hivi karibuni ana fainali kombe la shirikisho 2023 ya kina Fiston Kalala Mayele, Khalid Aucho, Azizi Stefan Ki, Bakar Salum Sure Boy, Farid Mussa Malik, Lomalisa, Juma Shaban, Bangala, ndio? Lakini vile vile Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Diara, vyuma kweli kweli, si ndio? Umo ndani nadhani hata yule rafiki yake Aucho yule Mzambia yule alopiga goli la kwanza katika 5, Musonda Kennedy yupo hiyo. Jesus Dukape Moloko, si ndio eh? Wote hao yes. Lakini ana robo finali 3, no, ana group stage 3 mfululizo. 22 23, 23 24, 24 25. Kama nakosea 23 24, 24 25 na hii, si ndio? Group stage 3 consecutive, si ndio eh? Nadhani kuna ile rekodi aliongea hapa juzi, ameingia mara 3 mfululizo kwenye makundi, si ndio eh? Kwa hiyo nayo ni fahari. Wana robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini ukija kwa Azam ndio kwanza katika historia ya klabu yao na uanzilishi wao na kuchomoka kwao, ubingwa mara moja kwenye ligi na vitu kama hivyo, nyota mahiri mbalimbali wamepita pale, ndio kwa mara ya kwanza ameingia kwenye hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa, tena kombe la shirikisho. Singida Black Stars na kuwa transformed timu yao kutoka huku kuitwa hivi nao wameingia makundi. Faida kubwa, Wa hizi za shirikisho tukianza nazo, kwa sababu mmeniambia na historia zao. Azam ananufaika hivi, ana kocha bingwa wa michuano hii, Florent Ibenge, ana nyota mahiri wengi kweli kweli wamepita. Anaye nyota wa Kitanzania namba 10 bora kabisa kwenye ligi yetu Faisal Salum, Zanzibar Finest, Faila Sufi, na wengineo wengi tu nyota mahiri. Lakini faida nyingine ya Singida, ana kocha ambaye aliifikisha Yanga robo finali group stage kwa mara ya kwanza miaka 25 toka 1998, Yanga ambayo ilikuwa mshindi wa 4 kwenye kundi lake baada ya wa kwanza kuwa ASEC Mimosas ya kina Didier Zokora, mabingwa wa Afrika 98. ASEC Mimosas ndio ubingwa pekee walionao wa klabu bingwa. Lakini wa pili hilo kundi alikuwa Raja Casablanca ya Morocco, kwa maana ASEC ya Ivory Coast. Lakini vile vile Mining Rangers ya Afrika Kusini ambayo Yanga alipata alama moja kwake Benjamin, akapata alama moja na Raja. Kwa Yanga alipambulia alama hizi mbili. ASEC alimuosha Yanga nje ndani, Raja alipata 6 kule kwa Yanga na yule Mining alipata kule 2-1. Kwa Yanga akawa wanne. Baada ya 98 ndio ikaja 2023 24 ndio nakumbuka kocha Gamondi akaipeleka group stage, ikawa miaka 25 toka wacheze group stage ya klabu bingwa, lakini vile vile wakafika robo finali, wakaenda mbali zaidi, ambayo ni ya Miguel Gamondi, robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo kwa wakati ule Mamelodi Sundowns sifa yake ni alikuwa na misimu mitano mfululizo, wastani wake wa kupachika kamba nyavuni, wastani wake wa kupachika kamba nyavuni ni 2.5 goals, naeleweka, per game. Yani ana uwezo wa kufunga goli zaidi ya 2 katika miaka mitano mfululizo, wastani. I say kila game inachukuliwaje? Wastani ni ile unaweza ukashinda mechi 4 bao 5-5, alafu kuna mechi ukafunga 1-1 au usishinde. Kwa hiyo wanajumlisha idadi ya games pa hiyo na nini na mambo yao, wanapata wastani 2.5 2.5. Yanga aliweza kuwadhibiti Mamelodi ya moto. Kumbuka Mamelodi 23 24, mwaka 23 Disemba ni mabingwa wa AFL. Sawa, eh? Mabingwa wa AFL, michuano mipya kabisa kabisa ya thamani Afrika ambayo ilifunguliwa Benjamin Stadium na Infantino, si ndio? Yes, rais wa dhamana ya soka ulimwenguni FIFA. So Mamelodi walizuiliwa na Yanga dakika 180 home and away, yani Benjamin Stadium na kule kwao Afrika Kusini, Mamelodi hakupata goli dhidi ya Yanga. So tulitoa sifa kwa Gamondi kuwa na ukuta mahiri, si ndio? Lakini vile vile Yanga alionekana kama vile kuna goli anataka kuzurumiwa na Aziz Ki, alifunga hilo likaambikana, ikaonekana kwamba si goli. Kwa hiyo tulimpa credit Yanga kutolewa na Mamelodi, timu hatari sana Afrika, na kuonekana yeye ndo walau alipata goli, kuweza kumheshimu Mamelodi kucheza naye dakika 180, it wasn't easy, hakikuwa kitu rahisi. So hiyo ni historia ya Yanga katika mafanikio yake kwenye michuano ya Afrika. Ukigangamaa zaidi kiujumla general, sasa Yanga 2023 alimtoa top scorer Fiston Kalala Mayele, lakini vile vile aliingiza Djigui Diarra kwenye top 5 ya magolikipa bora barani Afrika. Nakumbuka Williams wa Mamelodi Sundowns alinyakua hiyo gloves, ndio ya Afrika, Golden Glove, lakini vile vile aliingiza kocha bora top 3 Nabi, kama nakosea top 5 Afrika. We good? Hiyo 2023 mafanikio yake nimesema kiujumla. Lakini vile vile Yanga iliingia top 5 ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023 kwa kuona mafanikio yake kuingia fainali dhidi ya USM nini Alger, ambaye kocha wake Benchika mwaka huu alikuwa kocha bora ambaye alibeba kombe la shirikisho, akabeba na Super Cup dhidi ya Al Ahly ya Misri Cairo. Kwa huu ni wasifu wa pamoja wa mafanikio ya Dar es Salaam nini Yanga Afrika. Simba nimetaja namba zake. Robo finali sio chini ya 5, kombe la shirikisho 2, kuna ile robo finali 1 na hii ambayo alicheza mpaka finali kombe la shirikisho Zanzibar. We good last season.
Lakini vile vile ana mafanikio ya kuwa na robo finali za klabu bingwa sio chini ya 3 hadi 4. Sawa, kwa ujumla wake, iwe mfululizo iwe nini, mimi I don't care, lakini ana robo finali zisizopungua 4 klabu bingwa. Namba zake ziko pale, one of the best clubs Africa kwenye namba za CAF, top 5 yuko pale, si ndio? So huyu Simba ana uwakilishi mzuri barani Afrika. Sasa nimetaja factors mbalimbali ambazo kiujumla wake Azam na kocha wake Ibenge, Gamondi, Singida, kocha wa pekee Gamondi by the way mwenye taji la ubingwa bara tulionao hapa ndani, hakuna kocha mwenye taji hilo. Naeleweka? Oh yes, katika makocha wakuu wote mwenye taji la ubingwa bara hapa kwetu Tanzania ni Miguel nini Gamondi, na sio tu ubingwa, tano tano za kutosha anavyotaka klabu yoyote ile. Yaani wewe kama unajeuri kwa Gamondi, mletee timu, alikuwa anafanya anavyotaka, kazifanya timu zote, kazifanya anavyotaka, na alikuwa na kikosi hatari kwelikweli. Kwa Gamondi tumpe heshima yake. Ana nahodha ambaye ni Khalid Aucho, 4 years consecutive ndani ya ligi yetu, one of the best midfielders ambao tumewahi kuwa nao kwenye ligi yetu, lazima tuweke heshima yake. Clatous Chota Chama, ukizungumzia wachezaji watano Afrika hatari kwenye numbers za magoli, Clatous yuko pale, Mwamba Lusaka, si ndio? Yuko Singida Black Stars, wana kocha bora, wana midfield ya kihistoria katika miaka hii mitano minne hapa ndani, lakini wana Chama ambaye ni mfano wa nyota yote alikuwa akiingia nchi hii lazima uulizwe anamweza Chama. MVP huyu wa kipekee kabisa kwenye nchi yetu. Ukizungumzia viungo washambuliaji, zawadi tuliwahi kupata, Clatous lazima utoe sifa yake. We good. Kwa hiyo nimejaribu kutaja sifa mbalimbali. Nini tunaenda kukikutana nacho? Aina ya makundi tulionayo, historia ya teams ambazo zilizopo, ubora wa hizo club, current form ya hizo klabu saa hii. Hapa sasa ndipo ambapo patamu. Simba ipo kwenye hali gani? Yanga ipo kwenye hali gani? Singida ipo kwenye hali gani? Azam je, huyu wa Namungo? Mbona mnacheka? Azam huyu wa Namungo juzi. Kiukweli kwanza niseme asante Mungu kwa kuendelea kushuhudia ligi yetu ikiongezeka thamani. Ilikuwa mechi watu wakienda uwanjani, naomba kuweka mguu. Watu wakienda uwanjani, Yanga, Simba, Azam, Singida, tafsiri ya haraka washapata alama tatu wao. Anaangaliwa tu opponent anaenda kukutana naye. Nikiri klabu nyingi hapa Tanzania zimepanda thamani, na hii inachochea chachu ya kuongeza upinzani na ushindani kuwa mkubwa kwenye ligi yetu. Yaani nikisema kuna timu inachukua ushindi kirahisi mechi tatu mfululizo, so far tangu ligi imeanza sijaona. Unafiki sitaki. Simba papatu papatu, Yanga mpapatue mpapatue, Azam ngonga ngongele, Singida ngongongo. Yaani kila mtu anamtafuta mwenzie wapi alipojificha akaokote. Anayeenda uwanjani tunaambiwa akachukua tatu kiurahisi, so far hakuna. Staki unafiki. Nani kapitia njia ipi? Nani alipata na misukosuko? Nyota yupi sijui majeruhi, sijui kocha alifanyeje, nani kachelewa kikosi, muunganiko haujapatikana. Sisi wadau wa soka tunaweza tukalitazama hilo kwa mapana, lakini huyu anayetufuatilia kupitia Choice, Bongo Headline na Matole, yeye hiyo sio shughuli yake. Sisi wengine ambao ni wadau na wachambuzi, walau tunaweza tukafanya hiyo analysis tukasema, huyu kocha mpya apewe muda, hata hivi Pantevu pengine, au kocha wa Yanga, au labda sijui hivi. Lakini Gamondi je, Aucho mpya ligi hii, Clatous Chota Chama, yeye Gamondi si bingwa yule ligi hii, mbona mpopoe mpopoe?